We nyamaza. Ah. Kitutumutu ni wewe. Nini unapiga kelele hapo unaniamsha na nilikuwa nimefika climax ya ndoto yangu. Wenda huko.
Kweli ulikuwa unaota nini?
Yaani unauliza nilikuwa nimeota nini? Eh? Na wewe ndio umeniamsha ukanitoa kwa ndoto yangu. Nilikuwa naota hapa vile nilikuwa kwa bustani na menemeta kama pepo. Nilikuwa nimekaa hapo kando, alafu kulikuwa na mto inapita katikati ya maua. Nilikuwa nimekushika na kupika tu kichwa.
Lakini tahadhari, manake wanasema dreams come true, no matokeo yake huwa kinyume.
Matokeo yako yakuwa kinyume. Wakati wewe. Tauna adabu. Na unataka kumaanisha kwamba wewe ndio utakuwa ukinikonga konga kichwa? Nitakupika hiyo kichwa wewe mpaka ujue kinyume ya ndoto. Hii. Yaani nimejikochorea. Yaani nimelala sana mpaka nikajikochorea. Sasa hii ni aibu gani bwana inanikumba?
We mshenzi, kweli huamki?
Nimebadilisha nia. Niletee breakfast kwa kitanda.
Angalia huyu mnyama.
Si nimesema ulete breakfast kwa kitanda.
Haya basi. Dubu kama wewe hawawezi kubalika katika bunge la wanyama.
Sasa unamaanisha nini?
Namaanisha wavivu kama wewe, kazi yao ni kurukaruka tu ili wakaweze kuonekana.
Fanya hivi, hata naona sasa nimepatili nia kabisa. Sijihisi vizuri, nasikia vibaya sana. Sitakunywa chai saa hizi.
Wewe mpenzi, unajihisi vibaya? Usijali, utakunywa breakfast ukijihisi sawa, si ndio? Mimi siendi popote, niko hapa tu na wewe.
Si ushikilie huko, si wewe kwani huna kazi ya kufanya? Si uende huko kwa kujishughulisha na mambo ambayo inakusaidia.
Ni nini tena?
What?
Hey! Mungu wangu! Jameni, yani umejikojolea wewe.
Sikujikochorea. Ni kipofu changu kina matatizo. Na kwanza hata jana sikulala vizuri kwani tumbo ilikuwa inaniuma sana.
Kutoka lini kujikojolea ikasababishwa na kuumwa na tumbo?
Bana, usisitishe mambo. Eh? What? Si, imeshafanyika. Kwa nini unasitisha mambo?
Ehe. Sasa ni makosa, si ndio? Makosa ambayo ingeweza kuvutika, si ndio? Ulidhani ukijikojolea na ujifiche kwa malazi sitajua. Nimekupata leo.
Kwani huwezi kushughulisha na una kazi ya kufanya? Kwenda huko kwa kushughulisha na mambo ama nitakupika saa hizi.
Eh.
Ne.
Basi kama utanipiga leo, heri nitimize lengo langu. Nitaenda kule kwenye KFC, najua nakungoja huko. Niwaambie mshenzi hawezi kuja, maanake amejikojolea.
Ndio kupika hiyo kichwa ngumi upoteze fahamu, tuone utaenda kusema nini.
Thubutu, hebu nikuse. Kufika kwa KF dakika 10 na nikiamua kukimbia hivi kama Kipchoge dakika 5.
Ni wasimu imekuingia wewe. Oh, ulaaniwe uache mambo mingi wewe.
Mimi nilimpenda mwanaume. Mwanaume hakunipenda. Mwanaume kikojozi.
Sasa hii ni baraka. Ameshaingiza kwa akili ya kwamba mimi ni kikojozi. Na nimekojoa tu mara moja, si ati kwamba itakuwa ni kila mara. Unachekesha nini? Umetoka wapi? Umechelewa wapi?
Wacha nikuonyeshe nilichokuletea kwanza.
Sasa hiyo ndio nini?
Hii ni daipa ya watoto, eh? Nilijaribu kutafuta ile kubwa zaidi. I think itakutosha.
Wewe unapima nini wewe? Unapima nini? Eh?
Acha nikuonyeshe nilichokuletea lingine.
Sasa hii ndio nini?
Vuvuzela ya watoto.
Yaani wewe unachukua hii ni mzaha tu, si ndio? Takukonga wewe.
Thubutu kunigusa. Na kwamba nachukua hizo shuka zako zote nizitupe nje.
We, na natumai uchambia mtu mwingine kwa uchambia mtu kilichotendeka hapa.
Hilo ni chaguo lako. Nimekaa nikafikiria na nikaona mimi ni mtunza siri mzuri sana, ingawapo tu hutanipiga piga.
Sawa sawa, sitakupika.
Haya basi. Patilishie hiyo remote.
Na tumesema nini?
Unipe hiyo remote.
Unataka kunipeleka aje wewe? Hadi nipatishie remote. Ukae hapo tana tana nikuletee tu remote, si ndio? Wewe takukonga?
Jaribu kunigusa wewe. Shuka zako nilishaziandaa kitambo.
Sawa basi, shika remote ndio hiyo. Shika.
Na kwanza, Ukitaka nisahau hii siku, heri unifunge kamba ama uniweke kipuli kwa mapua.
Wewe, by the time namalizana na wewe utakosa pua la kuweka hilo puli.
Najihisi nataka matunda.
Tumesema nini?
Najihisi nataka matunda.
Ala. Wewe unataka kunipeleka aje wewe? Hautanipeleka na hiyo kia unataka kunipeleka nayo. Unanisikia? Sawa, nitakukonga vibaya sana. Shika matunda.
Enda uniweke kwa sahani. Enda uniweke kwa sahani. Gentleman.
Matunda unataka ni matunda utapewa. Shika. Hiyo haiwezi. Shikilia. Hata nimechoka. Na ukiwa unakula hiyo mandizi ukumbuke kwamba samu yangu itafika na nitakula wewe nikumalize. Halafu kwa ukifikiria nyimbo ya mazishi ile tutaimba katika mazishi yako. Kwa sababu vile mambo inaenda naona nikikuja kukumaliza wewe. Nimechoka na wewe, wacha nikalale.
Ay, ngoja. Ati unaenda wapi? Si leo. Leo utalala kwa hii kiti. Sawa.
He. Ke?
Wewe. Ndakuletea shuka utandike hapo. Alafu kesho utalala kwa kitanda. Kama utaniahidi tu utajikojolea tena.
Kaa na kitanda chako. Nimelala hapa mara ngapi? Kwenda. Imelia. Imelia zaidi tena. Ni ujinga hii sasa. Lakini nimechoka na vituko vya mjinga. Yaani sasa itabidi nianze kujichunguza kila saa ili nisikojoe. Haiwezekani. Lakini sasa nasikia usingizi. We, mjinga. Mjinga, sasa nitajifunika nini kama umejifunika blanketi hivyo? Unataka nijifunike na hii diaper? Fanya kizuri, ndakujia hiyo blanketi hapo utanitambua.
Asante Mungu, amejikojolea tena. Mshenzi, amka. Wewe kikojozi, amka. Si uamke. Hata babu mwenye miaka 100 hawezi kufanya vitu zenye unafanya wewe.
Ona mjinga. Si basi unipatie pesa niende hospitali. Naomba unipatie tu pesa niende hospitali.
Yenye utaacha ukifanya, uende ujifundishe kutumia choo. Unasikia? Mimi nikupe pesa zipotee bure. Una wazimu.
Choo. Kwa hiyo sasa kwa dhani hajui kutumia choo. Si watu wanaendaga kwa choo. Ona, I promise. Nikikupiga mimi mwenyewe na mikono yangu nitakuomba pesa Unikopeshe nikupeleke hospitali wewe mwenyewe.
Sasa kwa sababu umezoea kuchukua pesa zangu na kuzitumia ovyo ovyo, hivi sasa ndio nitafanya. Sitakupa ng'o. Mi naonelea uende huko hospitalini ukajinyenyekeshe, labda watakuhurumia wakuhudumie. Mi naenda zangu, sawa?
Hata huwezi nitengenezea breakfast kidogo tu chai.
Simama ujitengeneze wewe mwenyewe. Muangalie. Kazi yako tu kukojoa, mwanaume mzima kama wewe. Hauna adabu.
Sasa matusi ni ya nini? Barakani sasa. Takwenda aje hospitali bila pesa? Huyu mwanamke anakataa na pesa zake kwa sababu sasa anajua kwamba ni mimi namtegemea. Tanditambu. Mimi nitakwenda kwa kafe nicheze karata huko, nikipata pesa kidogo niende hospitali.
Wape, wape, shauri yao. Wakinena, wakinena ni shauri yao. Wape, wape, shauri yao. Wakihanda, wakihurani, ham. Mshenzi, nimepitia hapo kwenye kefu. Nilikuwa karibu kuingia niwaambie wewe ulijikojolea, lakini nikakuhurumia tu. Mwanaume ameenda wapi? Ama ametoroka juu ya aibu? Yaani huyu mwanaume ameacha blanketi zake zinanuka. Atanijua. Mshenzi ni wewe?
Ni mimi. Ulikuwa unatarajia mtu mwingine? Hebu niambie ni nani mwingine ulikuwa unatarajia hapa sasa ndo nijue vile nitang'oa yeye meno.
Mimi hata nilidhani ulienda kujinyonga juu ya aibu.
Wewe patara ufikirie mambo ya maendeleo hapo, nafikiria tu mambo ya aibu. Jiendeleze ama nikukonge uendelee.
Hebu jaribu. Takimbia kwenye kefu nikawaambia unakojoa.
Haya, siuende. No, enda. Siuende. Eh? Unafikiria ati hapo utakuja kunitishia tishia? Ke, kwenda na kama huwezi kwenda mimi nitakupatia lift na hii baiskeli yangu hapa. Niende nikupatie PA system waelezee vizuri kwamba nakojoa. Nimeshawaelezea na wakaniambia hawatanitenga.
Una uhakika?
Aya, fanya hivi. Enda, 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 enda. Si uende ukaelezee bana. Nini unangojea?
Niwache.
Nimeshawaelezea. Sasa hapa nimepata fursa nitakukonga.
Basi na mimi nitaenda niambie kijiji yote kwamba wewe unakojoa.
Na wewe uchoki. Unaenda kuambia kijiji chote ya nini? Hakuna haja. Ah, sitakupika. Sasa enda kaendelee shuka zangu bwana. Na hivi ni vipindi gani unaangalia angalia hapa?
Shika. Na hii ni blanketi ya mwisho. Ukikojolea utalala hivyo.
Kuna madharau wewe.
Unafanya nini?
Kwani unaona nafanya nini? Sinakunywa maji.
Si nilikukanya kunywa maji kama hujaenda kulala wewe? Eh? Yaani hausikii aibu. Unataka tu kukojoa. Si ndio? Acha nikalale. Kojoa kabisa. Hebu acha nimwangalie. Mungu wangu. Hajakojoa. Kifo changu kimewadia. Sasa nitafanya nini? Haya. Kojoa. Kojoa. Nasema kojoa. Sasa mimi nitafanya nini? Mshenzi. Kulingana na mila zetu, mtu asipokojoa, basi unamfanya akojoe. Imebakia dakika chache tu tuingie mwaka mpya.
Kampi ifike. Wewe hapo unasherehekea, mimi nafikiria vile naendelea kuzeeka. Na wewe unasherehekea.
Unajua kikwetu ni mila na desturi sisi tusherekee.
Wewe jishughulishe na shughuli zako za kusherehekea. Wachana na mimi. Mimi sitaki. Wewe. Wewe unajua unajienjoy hapo na mimi hapa nafikiria vitu muhimu. Eh? Wewe hapo utakufa kama mtutu kabla hujafanya kitu hapa duniani.
Heri mimi nina kazi. Wewe una nini? Eh? Nini cha maana umefanya katika hii maisha? Ukitoka kule nje watu waulizwe, mshenzi ashaye kufanya kitu? Kuna mtu tajibu?
Kuna masa unaongea vipi wewe mwanamke?
Na hutakuwa unanipiga tena wewe, unasikia?
Sasa na hata sijakupika, je nikikupika utasema nini?
Acha mimi niendelee na kudance. Weka tu hapo na hizo stress zako.
Wewe hii mafikira zako zinapatilika kila wakati. Zinapatilika pole pole kwa sababu ya hii kazi unafanya. Ha?
Una wivu. Shida yako ni nini? Amka tucheze basi ama utaamka?
Mimi sichezi na wasimu wewe. Na hutawahi patilika. Wewe unakuwa miaka nenda miaka rudi unakuwa tu na kichwa ngumu. Na hii pesa yako ndogo ambayo haiwezi hata kutimiza matakwa yangu. Naona sina hata matumaini kwa hii mwaka.
Wewe kama huna matumaini mimi niko nayo. Wacha ile siku utakufa njaa ndio utagutuka usingizini uende ukatafute kazi.
Sasa mbona unataja njaa wewe? Unataja njaa kitu gani? Mwangalie. Konga kabisa hapa.
Nitafinya.
Utafinya nini?
Tafinya hii ndimu kwa macho yako.
Ah, wewe, pana leta mchezo hapa. Chukua simu.
Hello, sasa Fatuma. Hey. Ha? Una uhakika? Nusu milioni? Hey. Sawa. Asanti.
Kwa na mwaka mpya mzuri. Sawa. Nikisema umesalimiwa nitakuwa nadanganya?
Usianze hizo wewe. Ni nini nimesikia hapa mkitaja nusu milioni? Eh? Hebu nieleze.
Umesalimiwa.
Wacha kuniletea mchezo. Nimesikia umetaja nusu milioni. Ni nini nahusu hiyo mambo ya nusu milioni?
Ukinipigia makelele, hutaonja hizi pesa zangu.
Pesa tunazungumzia pesa gani?
Huyu ni Fatuma amenipigia ati tumeshinda milioni 2 taslimu kwa ile lottery ticket tulionunua.
Nusu milioni na mbona yeye anakula milioni 1.5 na wewe unakula nusu milioni?
Tulikuwa wanne, mimi na marafiki zangu watatu. Sasa tunagawanisha.
Na tunangojea nini na mwaka mpya ndio hii nataka kuvuka? Ah, kuja tucheze, kuja tucheze. Haya, po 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 po. Haya, alewa lewa po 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 po. Eh. Alewa lewa, anataka kutumakia koko, ale mayembe peke. Ah, anataka kutumakia koko, ale mayembe peke. Ah. We. Cheza, cheza. Po po po. Ah, nani? Haya. Yeah. Wewe.
Kuna nini?
Koja kidogo. Wewe ulipochukua simu ukasema nusu milioni, ulikuwa unataka kunificha. Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Tunataka kunigonga mimi? Hebu sikiza na usikize vizuri. Kuanzia leo, hutanigusa hata kidogo. Una nini kwanza? Hebu nitazame. Mimi ni madam milionea. Hey!
Si wewe ni mke wangu? Naweza kuinulia mkono ama miguu wakati wote nataka.
Hebu sikiza. Zile pesa zimewekwa vizuri sana kwenye benki Nairobi. Nikitaka naweza enda ninunue nyumba niishi. Na wewe nikutupe nikusahau.
Una uhakika?
Hebu niangalie vizuri kwenye macho. Niambie kama nina uhakika. Tazama.
Oh my. Uko na macho mrembo sana. We, unameremeta mwenyewe.
Sikiza.
Na ulimi.
Eh? Kuanzia leo utafuata chochote nachosema mimi.
Wewe. Of course mchinga wangu, lazima nitafanya chochote unachosema. Lakini kwanza nilikuwa naomba tu kabla sijaanza kufanya chochote unachosema sinikukonge kidogo.
Wewe hutanigusa hata kidogo, nasikia?
Unataka kuniambia kuanzia leo sitakukusa wewe?
Mimi ni madam nani?
Milionia nusu milioni. Lakini sasa na mimi sijazoea kukaa bila kukukonga, itakuwa aje?
Hebu kwanza tucheze.
Kocha. Wewe wakati mlikwenda mkashikana na wale wanawake wanne mkaenda mkanunua lottery ticket. Mbona ukushikana na rafiki yako mmoja mkaenda mkanunua? Sasa tungekuwa tunaongea kuhusu milioni.
Pesa ni zako? Eh? Nikisema kitu kuanzia leo utafanya nini?
Nitafanya.
Good. Nikwambia unilambe mguu unafanya nini?
Nitaramba tu.
Sawa kabisa, sasa hebu tucheze.
Aya, po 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 po, aya, alewa lewa, aya, po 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 po.
Cheza, cheza.
Alewa lewa.
Hebu nionyeshe venye punda anavyozirai.
Vile punda anafisira.
Eh?
Anakosa hewa, anaanguka. Alafu unajua sasa anaanguka hivi. Anainua miguu juu, mikia pato na pale kwa wapi? Pale pale.
Una ujinga. Hebu kuja uniletee matunda.
Nikuletee machungwa na iko hapo. Haya, ni sawa. Haidhuru. Ulisema nitafanya vile unataka. Haya. Machungwa ndio hii.
Haya, sasa toa kofia na uinamishe kichwa.
Kwa nini?
Toa kofia uinamishe kichwa.
Nitoe kofia niinamishe kichwa. Kwani nafanya nini? Naomba.
Nataka kugonga na hii machungwa kwa
Hapana, hiyo umesiti. Ah, hiyo nayo umesiti.
Nikikugongea mayai kila siku kwa kichwa yangu mi huwa inizidi. Leo ni siku yangu. Nataka kupasua hili chungwa kwa kichwa yako.
Hiyo ni tofauti. Ile ni mayai, hii ni machungwa.
Inamisha kichwa.
Wewe umeshika pesa sasa umeanza kuwa
Ah. Ki wewe.
Sasa ni nini wewe?
Wow.
Wacha nikuambie, ingekuwa ni kichwa ya mtu mwingine, kichwa ingepasuka. Lakini wewe ni mzuri na kichwa ngumu.
Unaongea hapa kuhusu kichwa yangu kumbe.
Unakuja kucheka hapa na nikonga ni machungwa kwa kichwa. Just because uko na utaona mtu heartless.
Sasa una kelele.
Wewe uko ni mtu heartless sana. Wewe ni mtu katili. Kumbe unashika pesa unaanza kunifanya. Wapi mama yangu?
Hebu nyamaza.
Kumbe ninyamaze, unashika pesa kidogo unaanza kunifanya vile unanifanya. Je, ukishika hiyo milioni 200, hiyo milioni 2 utafanya nini?
Sasa unapiga kelele na hata hii machungwa ndio imeumia.
Wewe ni mtu katili wewe, hata sijui nilikutoa wapi.
Hebu kuja tucheze.
Tucheze nini? Mama yangu hapo wapi yake ya kocha wewe vile nafanywa hapa. Ya hata morali ya kucheza imeisha, unanikonga konga na machungwa, unanikonga na machungwa wewe. Bahati tu ni vile nusu milioni hapa ina. Ah, niko kati. Namaliza hii game, niko kati.
Haya, twende. Sasa unataka kushinda?
Sasa nifanye nini kama niko na kati ya kumaliza niseme nisishinde?
Nitakufinya hii kwa macho.
Sasa wewe sasa itakuwa aje? Sasa sitashinda kwa sababu yaani umeshika pesa mpaka kushinda game unataka wewe ushinde. Kwa sababu umeshinda pesa. Haya basi niko katres, maliza game.
Simu inalia.
Haya, wacha mimi niende chooni.
Hello, sasa Fatuma. Eh? Sasa, hii ni shida gani umeniingisha? Ulaaniwe wewe. Hello. Hello.
Sema kungoja kwa line. Niliona siwezi ngoja nikaingia ndani. Nilikuwa nimekaswa. Ushaingia kwa choo unataka kuangusha alafu unasikia tu ni mafreno. Pra pa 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 pra pa pa paralila yote. Lakini sasa tu wewe wi. Ah, my darling. Malkia wangu. Ah, my sweetheart. Eh? But hey, maintain that smile. Yes.
Usiku unaniita hivyo kuanzia leo. Mi nataka uniite venye unavyoniitanga. Niite pumbafu, hizo zote.
Sasa watu watanichukulia vipi nikianza kukuita majina kama hizo, mtu kama wewe, mtu unameremeta kama pepo? Ah, hao.
Wewe niite venye unavyoniitanga.
Hapana, siwezi. Lazima nikuite vile tu nimezoea, vile nimeanza kukuita hapa. Eh? Nitaji majina mazuri mazuri, si ndio? Yeah, you are nusu millionaire. Eh?
Mimi nahisi vibaya.
Unahisi vibaya kwa nini?
Naona ni kama hizi pesa zitaingia kati yangu mimi na wewe.
Aje. Ah, wapi? Yaani wewe unafikiria hivyo? Ai, sweetheart. Pesa hii tunaona hii pesa ndio itatuletea amani.
Hebu nikuulize. Na huko kwenye benki tuseme wapoteze hizo pesa.
Ai, we. Tema mate, tema hiyo mate. Tema. We, usicheze. Don't play with the power of the tongue. Hebu tema hiyo mate. Hadi pesa zipotezwe. Potezwe usiende wapi? We. He, we kwanza kucha. He, kucha tucheze, kucha tucheze. Ipo po po po. Aya, alewa alewa. Kucha kucha, simama hapa tukaona po po. Ha. Tuao nataka kutangaza haya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Wewe mjinga, umeenda kwani hao watu wampeleka wapi mjinga wangu? Wewe mjinga. Wewe umebaki 2014. Umebaki 20. Sisi tu watu wamepeleka wapi bibi yangu bwana? Wewe mjinga. Tunaenda 2015 unabaki 2014. Mjinga uko wapi? Ah, mjinga wangu wapi? Sasa ona hawa watu ungipe.
Nimekufa.
Haya, nani anakufa hapa? Ngoja kwanza. We, na wewe msijaribu kukufia hapa, muende mkakufia pahali muliuliwa. Sawa? Ala, okay. So umeleta comrades.
How can I help you? Kwani mmekuwa mapupu hapa, simuzungumze?
Tumetoroka mahali tunaishi, tunatafuta pahali pa kuishi.
Oh, mnatafuta mahali pa kuishi, mmetoroka nyumbani. Sasa hapa hatuishi, hapa tuna survive. Sawa? Hai, mmesema mmetoroka nyumbani. Kwa hivyo mmekuja hapa kwa hiari. Hamjarasimishwa. Si basi kwa hiari yenu mrudi huko huko. Haya. Wewe simuongee. Unaitwa nani wewe?
Zulfa.
Zulfa. Wewe utasafa. Na wewe? Fa fa what? Fa fa fu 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 what?
Fatuma.
Fatu. Ah, Fatuma mchafu. Kifakio wewe ndio ulipika simu huyo akachanganyikiwa. Alafu kapika tena nikaenda kwa choo mara kwa mara punde si punde nikirudi moods have changed. What happened?
Ni huyu.
Huyu nini?
Huyu ndo alinipigia akaniambia ati tumeshinda milioni 2. Kumbe ilikuwa ni wrong number ya lottery ticket.
Kocha mlikuwa wanne. Mlikuwa wapi wewe mwingine?
Labda ameshauliwa na bwana yake.
Labda ameuliwa na bwana yake. Ah. Oh good. Basi wewe rudi kwako ukauliwe na bwana yako. Wewe pia rudi kwako ukauliwe na bwana yako. Wewe tuingie ndani nikakuue.
Huwezi niua, utalala njaa.
Hata haikuwa hivyo, alikosea tu namba moja peke yake. Hata wewe unaweza kosea.
Hata mimi naweza kosea.
Kwa tu moja.
Wewe, nyamaza. Mlikosea namba ilikuwa gani hiyo?
Ilikuwa 3 na 1 na 2.
1 3 1 na 2. Na mlikosea hiyo namba rahisi hivyo. Sasa makosa yenyu ndio itakuwa shida yenyu kubwa. Fanyeni hivi. Ninataka kukonga watu hapa kulingana na nambari ambayo mlikosea. Sasa nani anakula tatu, nani anakula mbili na nani anakula moja?
Huyu akula tatu.
Haya. Hawa wanapishania tatu na moja. Wewe lazima utakula mbili. Tuko unaenda wapi? Unakuja kuja. Oh, mnachofanya kutoroka. Sasa utakula sote 3 plus 2 plus 1 6 kuingia ndani. Haya. Unapishana na nani kucha? Twende unakuja na twende unapishana na nani hapo unakuja? Ingia huko ndani.